Mtazamaji wa Ayoma TV, tupo na Zziwa, mchezaji ambaye siku ya jana alikosa mkwaju wa penalty, lakini pia alionekana kuumia, kulia kwa kile ambacho kilitokea. Hapana, alionekana kulia baada ya ile finali. Atueleze tu situation ambayo ilimkuta mpaka anafikia hatua ya kutoa machozi, kwa sababu walizamiria wao kuondoka na ubingwa. Zziwa, habari yako?
Salama. Cha kwanza tunamshukuru Mungu kumalizia season salama. Kwa bahati mbaya tumekosa ubingwa wa jana. Sa kwa hiyo umeniulizia kwa nini nilitoa machozi. Kwangu nilikuwa kwa Coast muda mrefu, lakini kikombe cha FA kwangu ni kitu muhimu kwa sababu mimi professional. Ni kama jana tulichukua kikombe hicho, CV yangu itakuwa inapanda juu. So jana niliumia sana na msimu nilikuwa kwenye Coast, lakini namshukuru Mungu mechi hizo nilivyocheza nilipewa na mwalimu. Namshukuru Mungu amenisimamia nilivyocheza vizuri.
Pengine inaweza ikawa fainali ambayo imeweka historia katika maisha yako. Pengine inaweza kuwa fainali ambayo imeacha history kwenye maisha yako.
Imeacha history ile sijaelewa vizuri. Imeacha history au inaongeza history kwenye maisha?
Kwa namna ambavyo mmepambana dakika 120 hazikutosha, lakini matuta yakaamua na ushindani ambao mmeuonyesha.
Kweli I did not get you well because I'm not good in Swahili, so
We are talking about the final, the fighting spirit of Coastal Union and the competition against the Young Africans.
You know, football is a fair game. Yeah, we are respect the youngest player. Tulikuwa tunawaheshimu sana kwa sababu wachezaji wakubwa, yeah, tulikuwa tunawaheshimu sana. So kwa hiyo kwa sisi wachezaji wa Coast, kama Mungu alitujalia kuchukua ubingwa wa jana, ya lazima historia yetu kuweka kwenye historia Coastal Union na sisi wachezaji kupandisha juu CV zetu.
Best moment yako siku ya jana kwenye pitch, hebu tuelezee.
To defend Mayele.
How do you feel?
Yeah, I feel so good because mwene watu wengi wanamuogopa. Yeah, lakini mimi simuogopi, na mheshimu.
Ilikuwaje rahisi wewe kuweza kumdefend?
Ametumia akili.
Na sio maneno ya mwalimu au pengine kulikuwa na mbinu za mwalimu?
Na maneno ya mwalimu alivyoniambia, Zziwa unataka kuwa makimya sana kwa sababu ya huyo mchezaji.
Vipi best player from Yanga, who is your best player?
My best player from Yanga alikuwa Khalid Aucho.
Shukran sana.
Asante.